Yes, mambo vipi mwana michezo? Karibu tukujuze yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kikubwa zaidi ni kutambua sasa tupo kwenye wakati wa dirisha la usajili ambapo utasikia tetesi nyingi mbalimbali kuhusiana na wachezaji kujiunga na timu, wengine kuondoka kwenye vikosi vyao. Leo tunaye Fiston Kalala Mayele, Saido Ntibazonkiza na Clatous Chota Chama. Je, ukiwa nao kwenye timu yako unaondoka na nani? Tuanze na Fiston Mayele. Fiston Mayele anatisha, ameliteka soka la Tanzania, amekimbiza hadi Afrika, anafunga kwa kichwa, anafunga kwa mguu wa kulia, anafunga kwa mguu wa kushoto, anafunga pia kwa tik-tak, yaani mabeki wakizembea kidogo, jamaa anafunga. Ndiyo maana sio ajabu kwa kutoa tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu bara, mchezaji bora wa msimu, amebeba tuzo ya bao bora la msimu, na kule kafu amemaliza kama kinara wa mabao. Amefunga jumla ya mabao 7 katika kombe la shirikisho na kuifikisha Young Africans fainali ya michuano hiyo, ikiwa ni rekodi na historia kwa klabu hiyo. Pia Fiston Mayele amefunga mabao 7 katika mechi za awali za ligi ya mabingwa barani Afrika kabla ya kuangukia kwenye kombe la shirikisho. Achana na Fiston Mayele, sasa yupo Saido Ntibazonkiza, kiungo mshambuliaji huyo anayeufanya mpira uonekane ni mchezo mwepesi. Mkongwe huyo kutoka Burundi naye anajua kuwapa raha mashabiki, anajua kufunga, anafunga na kufunga tena huku akiasisti vile vile. Msimu uliomalizika wiki chache zilizopita ametoa tuzo ya mfungaji bora, kiungo bora, tuzo ya fair play kwa aina ya soka lake alilolionyesha mpira uwanjani. Utachaje kumshangilia Saido Ntibazonkiza? Njoo, yupo pia Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, mwite Triple C aliyerejeshwa Msimbazi kutoka RS Berkane mara baada ya kufanya makubwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, akatimkia RS Berkane, lakini pia akarejeshwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Moto wake haupoi, ametisha kwa asisti, hana mabao mengi kama washambuliaji wenzake, lakini moto haupoi. Lakini kwa yale aliyoyafunga utajua jamani, fundi sana wa mpira, anajua kuituliza timu, ana utulivu wa hali ya juu akiwa uwanjani, hasa mbele ya lango la wapinzani, hana papara kama wachezaji wengine. Kifupi ni kwamba nyota wa kigeni wanaopishana kwenye klabu za Simba, Yanga na Azam nyingine wanajua kuwapa raha mashabiki wa soka. Wakikosekana katika vikosi vyao timu hizo, utajua tu zile vibe za mashabiki zinapoa sana. Utabisha nini? Unakumbuka Chama alivyouzwa RS Berkane sambamba na Luis Jose Miquissone aliyenunuliwa na Al Ahly baada ya kuipa Simba mataji ya ligi kuu na Azam Sports Federation Cup misimu mitatu iliyopita. Uliona Simba ilivyokuwa imepoa na kuwataka na kuwakata stimu mashabiki na wapenzi na wanachama wa klabu hiyo. Timu ilikuwa inashinda, lakini manunguniko yalienda kwa viongozi, kisa kukosekana kwa mwamba Chama na Luis Miquissone. Shinikizo hilo liliufanya uongozi wa Simba kufanya fasta kumrudisha Chama kikosini na mambo yakakaa sawa. Kwa sasa inaelezwa wanapambana kumrudisha Luis Miquissone. Kama sio Ahly kukomalia ishu ya mshahara, huenda Konde Boy angerudi tangu dirisha dogo lililopita. Hii ni ajabu. Kasi ya nyota wa kigeni imezua maneno mengi. Ni kama miaka yote washambuliaji wa kigeni wakifanya vizuri, kelele huwa haziishi. Ni washambuliaji wa kigeni wanaozibeba Simba, Yanga na timu nyingine ni hasara kwa taifa. Taifa Stars ina haha kupata mshambuliaji asilia John Bocco, umri umemtupa mkono, ni sawa na Lilian Lusajo, huku hao kina Habibu Kyombo, Salum Kihimbwa, Charles Ilanfya wanashindwa kupambana kuchukua nafasi za wakongo hao. Wapo baadhi ya wadau wengi wanaamini Stars inachemsha kwa vile klabu kubwa zinatoa wachezaji katika kikosi cha Stars zimejaza nyota wa kigeni. Wadau wanapiga kelele kuwa Mayele hawezi kuisaidia Stars, Kagere, hali kadhalika Prince Dube, Idris Mbombo na Steve Nzimba Masabo wanaocheza kwa manufaa ya timu zao za taifa. Hoja za wadau hao ni kwamba wageni hao wanapewa zaidi nafasi kwenye timu hizo kuliko wazawa, haswa kwenye eneo la ulinzi na ushambuliaji, na kuzua balaa kubwa kwa Stars. Wanaumizwa sana kuona wazawa wanashughulishwa benchi. Wanaamini kuwekwa kwao benchi mbele ya mpira mbele ya mapro wa kigeni ni sababu ya kuwapromosha viwango, eti ndiyo maana hasa wanapoitwa Taifa Stars wanakuwa wachezaji wa kawaida sana. Hata hivyo, ukiangalia kwa jicho la ziada utabaini kuwa wazawa wanazidiwa sana uwezo na wageni, tutake tustake. Asilimia kubwa ya wazawa hawana nidhamu ya mchezo, wengi wao ni wavivu wa mazoezi. Hapo hatuhitaji suala la majeruhi ya mara kwa mara na visingizio vingine vya hapa na pale. Wachezaji wazawa wanachukuliwa soka kirahisi sana, ndiyo maana hawana makocha kwenye hizi timu Kubwa wanaishi kutumia wageni ambao wako tayari kwa kazi, kwa vile wanataka ushindi na wanaangalia usalama wa ajira zao. Hakuna kocha anayeweza kumtumia mchezaji asiyempa matokeo mazuri uwanjani kwa asilimia kwa ajili ya kutaka kufurahisha watu nje ya uwanja, ili hali kibarua chake kinafufuka, ili hali kibarua chake kinachafuka. Makocha hao wa kigeni wanaozinoa timu hizo, wao isha Taifa Stars haiwahusu, wala si jukumu la klabu kuitengeneza Stars. Klabu ina malengo yake, zinataka kutengeneza faida kupitia ushindi, hivyo lazima itafute watu wa kutengeneza huo ushindi. Ndio hao kina Yannick Bangala, Stephane Aziz, Meddie Kagere, Chama, Fiston Mayele, Prince Dube. Haijalishi kama Hassan Dilunga, Yusufu Muhiru au George Mpole au Jameson Mwanuke wanakaa benchi au jukwani, watu wa kazi wanahitajika kwenye hivyo vilabu. Watu wa kazi kama Fiston Mayele, Khalid Aucho, Bangala na Saido wanamrainishia kibarua kocha wa Young Africans, kocha wa Simba, kocha wa Azam, kocha wa timu zote za NBC. Hawa kina Kibu Denis, Habibu Kyombo, David Bryson ama Kennedy Juma. Wakazi gani wahangaike nao kuwapanga kikosini wakati hawawezi kumpa matokeo watakayo uwanjani? Inawezekana kabisa mapro wa kigeni wanakuja wakiwa na umri mkubwa, lakini wanajua maana ya nidhamu ya mpira. Huwezi kumkuta anafanya masihara mazoezini au kuzingua uwanjani. Kila kitu kina wakati wake, na ndiyo kinachotushinda walio wengi sisi wachezaji wa Tanzania. Saido aliachwa na Young Africans, kuna watu walimponda akazeeka. Hata alipotua Simba akitokea Geita Gold alikejeliwa kwamba hawezi kufanya maajabu, lakini kujituma kwake na kukitumia kipaji alichonacho bila kujali sehemu anayocheza imebeba hata wale viongozi wa Young Africans pamoja na Simba waliompuuza kwa kumuona ameisha, wanajisikia aibu kimya kimya. Kagere alipotua Simba 2018 alitoa babu, lakini aliitwa babu. Kagere alipotua Simba msimu 2018 aliitwa babu, lakini alichokifanya kimeshindwa kufanywa na wazawa. Japo miaka mingi ndani ya ligi kuu bara hakuna mchezaji aliyewahi kutetea tuzo ya mfungaji bora, lakini Kagere aliweza, alibeba ya kwanza 2018 19 akifunga mabao 23 na kutetea tena 2019 2020 kwa mabao 22. Hata ukifanya tathmini ndogo tu ya haraka utabaini kwamba wachezaji wa kigeni wazawa wanapotea ndani ya muda mfupi sana kuliko ilivyo kwenye ligi za nchi nyingine za jirani. Mastaa wengi wazawa wanacheza muda mfupi sana kabla ya kujilazimisha au kulazimishwa kustaafu kutokana na kutokujielewa na kuchukuliwa kwa uzito soka la vipaji vikali walivyo navyo. Ieleweke wazi, sio kwamba hakuna wachezaji wazawa waliomudu muda mrefu kwenye ligi kuu bara. Wapo, lakini hawafiki hata 20 kwa ligi ya sasa. Pia hao wenyewe viwango vyao vimekuwa vya kawaida sana. Yupo Kelvin Yondani, John Raphael Bocco, Jonas Mkude, Atupele Green wa Kagera na wengine wachache. Ni vile tu Juma Kaseja aliamua kustaafu, lakini yeye ndiyo aliyeonekana kuwa mchezaji kinara aliyecheza kwa muda mrefu kwa kiwango kile kile. Hata kwenye mechi ya hisani Samakiba alionyesha uwezo wake, anaonekana bado wamo. Tafuta mwingine kama Kaseja katika kundi la wachezaji wazawa, huwezi kuwapata. Lakini chungulia katika nchi jirani, hata DR Congo, utagundua wachezaji wengi wanacheza misimu mingi na hawachuji, kuanzia kwenye klabu hadi timu za taifa. Baadhi yao ndio hao wanaokuja kuvuna pesa na fedha nyingi nchini Tanzania. Kwa